Mbinu ya kufundisha wanafunzi kupitia michezo na bunifu mbalimbali imesaidia kuinua elimu katika wilaya ya Kasulu na kukomesha utoro kwa baadhi ya wanafunzi, ambapo katika baadhi ya vijiji karibu watoto 6 kati ya 10 huacha shule na kwenda kufanya shughuli nyingine, hali inayopoteza haki zao za msingi. Hivi ni vifaa mbalimbali vya kufundishia wanafunzi vilivyobuniwa na walimu wilayani Kasulu na kuleta mwamko wa elimu kwa wanafunzi, hali ambayo imesaidia pia kupunguza utoro kwa kiasi kikubwa.
Wanapotufundisha walimu kwa njia za michezo, tunaelewa zaidi kuliko zile njia za zamani.
Kusoma kwa kupitia michezo inatusaidia kuacha utoro, kuelewa kwa haraka.
Utumiaji wa teknolojia inachangia sana kwa uboreshaji wa elimu.
Hii ujifunzaji kupitia michezo ni wa muhimu sana, nasi tunaamini kukiwa na chakula, kukawa na michezo, hizi mbio za mafanikio ambazo tumezianza, basi tutaweza kufanikiwa kwa pamoja.
Tutatumia vifaa ambavyo tunavipata ndani ya jamii zetu, hata ndani ya ofisi zetu vipo, kwa sababu kuna maboksi pia, kuna karatasi, zote zile tunazipata kutoka katika ofisi zetu. Tutaenda kuzitumia sasa kwa ajili ya kwenda kufundishia watoto wetu, kutengeneza vifaa vile ambavyo wanafunzi au watoto wale wataenda kujifunza kwa vitendo.
Katika hatua nyingine, kimekarabatiwa kituo cha walimu Nyachenda kitakachokuwa chachu ya kuendeleza walimu na kusaidia shughuli za elimu, lakini pia kuongeza tija ya ufaulu kwa wanafunzi wilayani Kasulu.
Ukarabati wa kituo cha walimu Nyachenda na jinsi kinavyotarajiwa kuwa chachu ya kumwendeleza mwalimu, kusaidia shughuli za elimu ili kuongeza tija na ufaulu kwa wanafunzi katika kata, tarafa na wilaya ya Kasulu.
Tunapenda sana kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa mazingira rafiki na wezeshi, ingawa ni kidogo, lakini kuchangia kwenye mipango thabiti ya kimaendeleo ambayo imewekwa na serikali katika level tofauti tofauti, nikiwa na maana kwamba mipango ya maendeleo kimkoa, lakini mipango ya maendeleo katika kila wilaya.
Kwa hiyo nitumie pia fursa hii kuwashukuru kuwa sehemu ya historia ya ufunguzi wa kukabidhiwa kituo cha elimu cha walimu Nyachenda pamoja na kuhitimisha mafunzo ya walimu juu ya ufundishaji na ujifunzaji kwa mbinu ya michezo. Kinachoendelea hapa ndicho direction au dira au mwelekeo wa serikali.
Nikiripoti kutoka shule ya msingi Nyachenda iliyoko wilayani Kasulu mkoani Kigoma, mimi ni James Jovini wa ITV.
Mchezo Super ambao safari hii wanakupa mtaji wa hadi milioni 20 au bodaboda mbili ufanyie biashara. Na kubwa zaidi, unaweza ukatuachia sisi tukufanyie biashara kisha tukupe faida ya shilingi 300,000 kila mwezi kwa muda wa mwaka mzima.